Ojilong, sijui kama una jina lingine. Unaitwa nani? Huh? Cornelius. OJ. Anaitwa OJ. Asante sana padre wetu mpendwa OJ kwa kazi nzuri sana ambayo unafanya hapa. Tangu kuja hapa tumeona injili inaenda mbele, sivyo? Sasa hata haya masomo yanatuambia hapo waliimba vizuri sana, hata mkiona nikicheza kidogo, sivyo? Unajua, ukiona mtu akicheza tunaweza tukawa na sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kwa sababu amefurahi, na sababu ya pili inaweza kuwa ni mwenda wazimu. Sasa mimi mkiona hivyo ni sio mwenda wazimu, nimefurahi, na furaha yenu hapa imeletwa na kazi zenu pamoja na Father Fred Ojilong ambaye anasema anaitwa Cornelius, wakati mwingine anaitwa sijui Emoto, wakati hiyo yote ni majina yake. Wewe kipa imara ni Cornelius na Father Vincent, kipa imara ni nani? Richard. Na wewe Yohanes, na wewe sasa hao walipata kipa imara, okay? Hata mimi nilipata, mimi jina langu la kipa imara ni Nicholas, okay? Sasa nashukuru sana, sijui nianzie wapi. Father, shukrani sana kwa maana tumepata Kibisi tangu uwe hapa, na Father wa Kibisi, the new parish priest of Kibisi, na kushukuru sana na Mzee Sifuna na kuona huko mmekuja watu wa Kibisi ili tuwe pamoja, tufurahi pamoja. Kibisi ilikuwa tu ndoto, lakini sijui Father OJ unafanyaje, hata siamini. Baada ya muda mfupi tu Kibisi imesimama, sivyo? Nafurahi sana. Na tena nasema tutaenda sijui kwa kwingine, sijui ni wapi sasa. Injili iende mbele, sivyo? Injili iende mbele hapa. Na sasa nashukuru sana Father kwa kunilindia huyu mtoto. Wewe simama, wewe mtoto huyu. Huyu anaitwa nani tena? Emmanuel Ndayi. Sasa anasema anakaa vizuri na wewe Father, nakushukuru sana. No? Muendelee kukaa hivyo. Unajua hii ndio injili ya tano. Mkikaa vizuri, that's the fifth gospel, okay? Itamaanisha kwamba mtahubiri injili zingine nne, okay? Kwa hivyo nashukuru sana. Tena nashukuru Father kwa kuja huyu wa Capuchin. Capuchin hawa ni watu wazuri sana. Tutatarajia watakuja hapa. Tunatarajia wakuje hapa kama mapadre katika hili jimbo wafanye kazi, sio kwa kuja tu kutembea hapa na kupiga picha. Wanatakana waishi hapa, okay? Huyu father ni mzaliwa wa Pwani, lakini Pwani hapa karibu. Yeye ni Mkapuchin na tunamshukuru sana kwa kuwepo siku ya leo na sisi na watu wa Kibisi, asante sana. Na mwenyekiti wa baraza la kichungaji la hapa, na kushukuru sana, na hasa kupitia kwako nashukuru sana Wakristo wa Naitiri, ile kitendo kizuri sana mlichonifanyia hata mimi kwa kuja kwa wingi kwa kusherekea kwa boma la Father Ojilong. Okay? Nilifurahi sana. Nilifurahi sana kuona ya kwamba padri kama huyu anastahili shukrani kama hizo. Mwili hapa ni mbali kutoka hapa mpaka huko kwa anaitwa Koturu, okay? Hata mimi nilikuwa sijawahi kuwa huko. Ni mbali sana, ni ndani kabisa. Lakini niliona Wakristo wa Naitiri kwa wingi na chairman wao na mweka hazina na huyu mzee sijui anaitwa nani, Nikaona huyo kijana wa secretary mwenye anatabasamu tu kila siku, huyo alikuwa huko. Sasa nikaona boma lake lilikuwa tu Naitiri. Okay? Hiyo nikasema nikija hapa nitawashukuru. Asanteni sana. Hapo mnapomfanyia mema hivyo mnanifanyia hata mimi. Mimi nyinyi mkifanya yeye akuwe na furaha kuwafanyia kazi, mkifurahia, mkishukuru hivyo, hivyo mnanifanyia mimi. Kwa maana mimi ndio nilimtuma. Okay? Yeah, kwa hivyo Wakristo ishikilieni hapo hapo. Okay? Yeah? Mkae naye vizuri hivyo. Lakini hiyo nacheka tu. Yeah, nacheka tu. Sasa Wakristo, haya masomo ni mazuri sana. Nataka naambiwa anaishi kwa nyumba nzuri sana. Nimeambiwa hiyo nyumba, mimi nataka kwenda huko. Kwa lugha yangu ya mama wanasema nione mlango unaangalia upande gani, okay? Mlango kolinga ena. Sijui iko wapi, okay? Sasa huyu mwambie atengeneze tuende huko, okay? Tuende. Tumeenda, tulikuwa hivi juzi tulikuwa Brigadier, nashukuru sana. Tutakuwa tena na parokia ingine upande huu ya Namatore. Tutakuwa na parokia ingine upande huu ya Sirende. Tutakuwa na ingine ya wanaita Makunga, okay? Sasa hizo ziko jikoni, okay? Ziko jikoni, ya? Waambie waongeze kuni, moto iwe mzuri, okay? Haya. Sasa lakini haya masomo Father nashukuru sana. Mpangilio mzuri sana. Lot of order, vitu vinaendelea vizuri sana. Somo la kwanza limechukuliwa kitabu kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume. La pili kutoka kwa Injili, barua ya Mtakatifu Paulo kwa Warumi. Na la tatu kutoka kwa Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yote hayo tunaambiwa Roho Mtakatifu atuneemeshe. Atuneemeshe ili Injili iende mbele. Wameimba hapa Injili, masomo haya yote ni Injili iende mbele. Tunaona yale yote ambayo nimesema mpaka sasa ni kwa sababu Injili inaenda mbele. Okay? Nimeona hapa, nimekuja kubariki kila kitu hapa, nabariki tu kanisa nzuri, ukuta mzuri, gate nzuri, nyumba ya Father nzuri, mapadri wenyewe wazuri, Wakristo wazuri. Hiyo ndio Injili kwenda mbele. Okay? Sasa Roho Mtakatifu anatufanya Injili iende mbele. Mkienda leo nyumbani mkikuta mwingine huko amebaki amewamalizia pombe, no? Kabla mjafika huko ameongeza maji, atushire maji. Okay? Nyokhuloma matiti, sasa kumkalishe ingo bandu batushira malwa maji tawe, okay? Sasa lakini ukienda huko mwenye amebaki huko amekumalizia pombe itikini, amekuletea, amekuachia tu msoka, akikuuliza askofu amesema nini? Askofu amesema Injili iende mbele, okay? Sasa Injili iende mbele mpaka uwe na Roho wa Yesu, Yesu Roho Mtakatifu. Sasa vitendo vitatu vinamaanisha ya kwamba wewe umejawa na Roho Mtakatifu. Jina hilo ambalo umepewa lifanye kazi. Okay? Hasa leo tutakuwa na Wakristo 321 na wakisimamiwa na Baba Henry Orio muno. Ndolo fwana isutu fwane bilai. Yes, Orio. Oukhulindanga isuti yo ni wina mama. Ndola wesu mwenya sangongo basi. Huyo mama anaitwa Mary, sivyo? Sasa Henry na Mary. Okay? Injili inaenda mbele basi. Sasa kili hii cha kwanza tunaambiwa hapa vizuri kabisa. Maneno haya, Roho Mtakatifu alikuja akashukia akiwaelewa. Lakini kitu cha muhimu kabisa ambacho kinanivutia sana kiroho na kwa macho ni haya maneno. Wanasema sote tunawasikia Wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Hiyo ndio kitu cha muhimu. Okay? Ya kwamba matendo makuu ya Mungu yasikike, yaeleweke na yaonekane. Kama wewe unaendesha Injili, Roho Mtakatifu amekuja, matendo makuu yafanye nini? Matendo makuu ya Mungu sio yako. Tambua matendo makuu ya Mungu. Tambua kama vile tunavyofanya sasa. Tambua ni nini Mungu anafanya mazuri kati yetu. Anafanyia nani mazuri? Anakufanyia nini? Kuwa mtu wa shukrani, kuwa mtu wa kuona mazuri. Hapana kila siku mabaya tu, mabaya tu. Bafuko busumano bubi. Eliani ni libi, inyeni ni mbi, maxi ni mbi, efilaro vya sandaki ni vibi. Lolaka vindu bilayi. Mnanielewa? Ona mazuri ambayo inatendwa kati yako. Mnanielewa? Mtu akinunua gari ni mbaya, akinijenga nyumba ni mbaya. Sasa hapa kama hii parokia mmetengeneza ni nzuri, isini vizuri. Hiyo ndio matendo makuu ya Mungu. Ukienda kwa baa leo, ongea matendo makuu. Sema askofu amekuja, ametuambia injili iende mbele. Hapana kuwa uko na udaku na vitina vingine eti huyu wako amevaa vizuri, huyu sijui alisema nini. Wewe achana na hiyo. Mnanielewa? Ongea juu ya matendo makuu ya Mungu. Vitina na udaku na masengenyo na nini hiyo, ona mazuri. Huyu sasa Andrew huyo na amevaa vizuri, koti nzuri. Pongeza kwa mama, pongezi kwa mama. Nomba ruleni. Sharula muntu ya mama, nomba konireni, aruleni. Sharule kwene. Afu aruleni, afu aruleni. Simunaona? Hiyo ni matendo makuu. Okay? Mungu anatuwezesha kufanya kupitia kwa wenzetu. Mungu anatenda matendo makuu. Na hayo ndio natakana tuongee. Hiyo ndio injili iende mbele. Okay? Kwa hivyo hapana rudisha injili nyuma kwa kuongea tu masengenyo, udaku, vitina na ku complaints every time, kila kitu. Ukinunua samaki amenunua, angenunua nyama. Viatu vya sandak sijui nini. Tight amengenunua maxi. Koti hapana. Makwashina kana. Basi la pili, Paulo anatuambia ya kwamba ukiwa mtu ambaye una Roho Mtakatifu, tunaambiwa wewe stahili kuitwa baba. Okay? Ukiwa na Roho Mtakatifu na kumekunemesha, ustahili kuitwa nini? Baba. Hapa ndio hiyo tunaambiwa leo. Sisi tustahili kuitwa baba. Tuwe watu wa kulea, wa kupeana. No? Kwa Kiingereza ukikuta mtu unamuuliza mlikosana kwa nini, anakuambia he does not provide. Provide. Wewe ukitaka kuitwa baba, provide. Ama yes, peana. Ndio utaitwa baba. Hata kama umekosana na mama, lea mtoto. Hapana fukuza mtoto, utaitwaje baba? Mananga ino lero ni mkaulire. Sasa sisi, hata mimi ningependa niitwe baba, kutulinda, kulea wengine. Kuna watu ambao unaupewa ili uwalee, uwalinde, waonyeshe Mungu. Ndio maana mzazi yuko leo ili ustahili kuitwa baba. Roho Mtakatifu atufanye sisi wote tustahili kuitwa nini? Baba. Huyu baba Mungu tunamuita baba kwa sababu ya matendo yake mazuri. Sasa wewe unataka tu kuitwa baba, kuitwa baba, kuitwa baba na kuna matendo. Unapiga mama, unafukuza watoto, hakuna maji, hakuna samaki, hakuna omena, hakuna nini, utaitwaje baba? Basi. Basi. La tatu katika haya maneno tunaambiwa hapa, Yesu Kristo anatuambia ya kwamba hayo yote ambaye amesema Roho Mtakatifu atakuja ili wawe pamoja.
Yeye na Baba na sisi tuwe kitu kimoja, tunaunganishwa. Anakuambia ya kwamba Roho Mtakatifu akija atawakumbusha ili sisi tuwe wote kitu kimoja. Ndiyo maana mimi nawapongeza hapa. Roho Mtakatifu akiwepo, mnafanyia pamoja, mnakaa pamoja, mnaelewana, mnashauriana. Mwingine anaambia mwingine umekosea, na anasema I am sorry. Hiyo ndio Roho Mtakatifu, ya kwamba tuna teamwork. Kuna watu wanafanyia pamoja. Kama sasa mnafanyia pamoja na Father, sio ni nzuri? Father, shikilia hapo, Wakristo mfanyie pamoja. Kwa maana nikija hapa Wakristo wakaniambia chairman amekuja huko na koti lake na tai, nikamuuliza unataka kuniambia nini? Eti nina neno moja tu, sitaki utoe hapa Father. Sio ni vizuri? Ama nikija waniambie toa Father, sio mtakuwa mnafanya vizuri. Kwa hivyo hii ndiyo maneno ya Roho Mtakatifu hapa Naitiri. Mjue mkienda nyumbani mkiulizwa askofu amesema nini, mwambie watu Roho Mtakatifu anapatikana Naitiri. Okay? Kwa maana kwa matendo haya ya kwamba watu wanakaa pamoja, wanafanyia kazi pamoja, hapo ndio Roho Mtakatifu. Ukija unaambiwa Father, Bishop umekuja, lakini rudi na huyu mtoto wako. Huyo ni Roho Mtakatifu. Ukiambiwa usimtoe hapa na ucheke vile ninavyocheka, sio Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapatikana hapa Naitiri. Okay? Asanteni.